Harmonize kwa sasa hivi amekuwa big fan ama tunaweza tukasema amepata dili lingine nono kabisa la kuwa moja kati ya mabalozi wa Turkish Airlines ambayo huwa ni moja kati ya kampuni kubwa sana kwa TZ kipande cha huku kibongobongo ambayo inafanya usafiri wake kwenda nchi mbalimbali, na ni kampuni ya ndege ambayo inazidi kujitamba kinomanoma kwa kutoa moja kati ya huduma bora sana ambazo zinakubalika na watu mbalimbali ambao wanatumia Turkish Airlines. Wanajua moja kati ya huduma kubwa zinazopatikana kupitia kampuni hiyo hapo ya ndege ya Turkish Airlines, na wanazidi kuenjoy kinomanoma. Mimi nikwambie tu kwamba Harmonize ameonekana kwa hizi siku mbili tatu akiwa anapiga sana promo kampuni hiyo hapo, alafu akizidi kuinua mikono juu na kusema ya kwamba ana appreciate moja kati ya huduma ambazo zinapatikana katika Turkish Airlines, na akatoa pia ujumbe mzito sana ambao kwa Tanzania na mafans wote ambao wanamkubali na wale pia ambao hawamkubali lakini wamezipata taarifa hizi na kuweza kutembelea Insta story ya Harmonize kufahamu ya kwamba kumbe Harmonize yuko mbioni, soon tu tutegemea ataitwa baba. We never know kama maybe mdada Sara ambaye ni mke wake halali kabisa kuanzia wafunge ndoa, imekuwa hivyo. Imekuwa moja kati ya couple ambayo huwa inachukuliwa mifano sana, watu wakiipenda design wanavyoishi, wanavyoenjoy mapenzi yao kila siku. Ni moja kati ya couple ambayo kiukweli haina mikiki mikiki, hakuna purukushani za hapa na pale. Alafu mdada Sara kama design fulani hivi amepoa, amekuwa cool sana, huwa pia ana amsha amsha kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi imeonyesha kabisa ya kwamba yeah, exactly Turkish Airlines pia ni moja kati ya dili nono ambalo sasa hivi limekuja kwa upande wa Harmonize tena kwa mara nyingine, lakini pia vile vile akaposti na kuonyesha moja kati ya sehemu ya luxury kabisa ukiwa unasubiri huduma kutoka katika kampuni hii ya Turkish Airlines, unapata pale huduma mbalimbali. Akaonyesha sehemu fulani hivi kama lodge ya watoto ya kuweza kuplay nini pale, wana play games. Sasa wakati bana akiwa pale akaweza kutuonyesha fakana anazungumza katika hiyo clip ya kwamba he wanna be a daddy this 2020, he must be a daddy cause Turkish Airlines wamempa moja kati ya kivutio kikubwa na wamemtamanisha kabisa kutamani yeye kuwa baba, cause ameona hiyo sehemu bana inafaa sana ukiwa na baby mama wako, ukiwa na mtoto wako, alafu watoto wakawa wana enjoy pale, wanaendelea kuenjoy kinomanoma kabla ya kusafiri, wanakula bata moja mbili tatu, wanakuwa wanacheza game na nini. Kwa hiyo ile sehemu imemvutia na yeye mwenyewe amenukuliwa kabisa, kwa sababu siku hizi kwanza Harmonize ana mapigo ya Kinyamwezi sana. Yaani nikisema Kinyamwezi ni kwamba mapigo ya mambele kidogo, yani nahisi design fulani hivi unanisoma unanipata. Kwa hiyo akawa anazungumza ngeli, akawa anasema kabisa kwamba ile place inamvutia, inamfanya anakuwa sana na matamanio ya kuwa baba. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi ambacho kinakuja, na amesema amepromise ya kwamba 2020 he wanna be a daddy with kids, anatamani sana awe na kids, na yeye anahisi kabisa this is the good moment with his kid, kwa sababu anaamini kabisa kwamba akiwa na watoto wake katika sehemu kama ile pale, wakawa wanasubiri kusafiri, ameona kabisa itakuwa ni good moment. Pia akawa advise different kind of people ambao wanapenda kusafiri na watoto watumie Turkish Airlines cause ni kampuni ambayo inafanya hata watoto wanakuwa proud kusafiri, watoto wanakuwa wanatamani, kama ni uoga basi unaondoa kwa namna moja ama nyingine, na wanaenjoy vile vile wakiwa wanasubiri kupata usafiri wa kuelekea nchi mbalimbali, na ni kampuni ambayo ni moja kati ya kampuni kubwa sana inayojulikana kinomanoma. Hivi hii dili nono ambayo Harmonize ameipata, ametumia pia fursa ya kutueleza nini ambacho anakitamani kwa 2020, nini ambacho anataka kukifanya kwa mwaka 2020. Ndivyo nimekusogezea hii story nikakueleza kwamba Harmonize anatamani sana kwa mwaka 2020 awe baba, he wants to be a daddy, na yeye aone watoto wanaenjoy kwa namna gani, cause amevutiwa kinomanoma. Mimi nikueleze tu kwamba kuna sehemu mbalimbali pia amesema kabisa ya kwamba hajawahi kuexperience kuwa katika sehemu kama zile pale, kwa sababu Turkish Airlines ni moja kati ya kampuni ambayo inatoa huduma za kitofauti. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amepata dili nono tu juzi kati ya Pola kuwa pia moja kati ya mabalozi wa Sayona Twist, moja kati ya juisi ambayo kwa sasa hivi ina trend na inasumbua kinomanoma mjini. Alafu pia vile vile ameendelea kuonekana anapata madili manono sana ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa siku za usoni yalikuwa hayaonekani kwa upande wake, lakini sasa hivi yuko katika lebo yake ambayo ni Konde Music Worldwide, na ameonekana kabisa ya kwamba anazidi kuenjoy, anazidi kupata madili, na ndio mwaka 2020 unaendelea kurindimu kinamna hiyo hapo watu wakizidi kuenjoy na kufurahi. Mimi nikueleze tu kwamba watu wamekuwa na maswali mengi baada ya Harmonize kusikika akitoa hiyo kauli ya kwamba Soon 2020 he want to be a daddy. Vipi watu wameuliza. Harmonize tayari ana uhakika kabisa kwamba baby mama ambaye ni Sara ameshashika ujauzito, ama ana nia ya kuhakikisha kabisa kwamba baby mama wake anashika ujauzito kwa mwaka huu 2020 kabla hujaisha ili awe baba. Ama pia vile vile kwa sababu hatujawahi kuona posti za mdada Sara kwa muda mrefu kidogo, alafu pia vile vile ni mwanadada ambaye huwa hapendi sana kuweka vitu vyake in public, amekuwa ni mdada fulani hivi wa kizungu zaidi, tunaweza tukasema kabisa na yeye siku hizi ana mapigo fulani hivi ya kitofauti kabisa. Si mwanadada ambaye ni kiroporopo, hatujamzoea. Ni mdada ambaye kiukweli ni mpole sana, ambaye huwa sana atrend kwenye social media na wala hanaga muda. Tunaweza tukasema ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli ni silence kabisa katika social media. Ni tofauti, hata sidhani kama kuna celebrity yoyote unaweza kumfananisha na mdada Sara ambaye ni mke kabisa halali wa mkaka Harmonize. Kiukweli couple imekuwa ikisumbua sana na is the best couple kwa 2020 hata na 2019 pia, cause hatujawahi sikia mikiki mikiki yoyote ambayo inaweza ikafanya watu waamini ya kwamba Konde Boy hajatulia wala Sara hajatulia kwa namna moja ama nyingine. Pia vile vile hii hapa basi watu hawajapata majibu sahihi na kuwa kama inachanganya watu, lakini kwa kauli ya Harmonize basi kuna uhakika kabisa ya kwamba yeye anajiamini ya kwamba if not kwamba Sara ni mjamzito, basi maybe soon tu baby mama yake ana mpango kuwa mjamzito, alafu baada ya miezi kadhaa 9 tu tuwe tunamkauntia down, maybe kwenye mwezi wa 11 ama 12 pia vile vile akaweza kumpata mtoto, either ni baby girl ama baby boy, according to vile ambavyo Mwenyezi Mungu atambarikia. Hivyo basi amefunguka na kuzungumza kwamba he wish he wanna be a daddy, ndivyo ambavyo anataka kwa sasa hivi. Hiyo ni moja kati ya kauli iliyonukuliwa, ukiachilia mbali dili nono ambalo Harmonize sasa hivi ameonekana kulipata kutoka Turkish Airlines, lakini bado big fan of him anatamani 2020 aitwe baba, na amevutiwa tu kwa sababu ya mazingira ambayo ameona pale kwenye Turkish Airlines, moja kati ya sehemu ambazo zinamvutia kinomanoma. Akiwa na familia itakuwa inatisha sana, huku anakula shavu na baby mama wake, alafu huku nao watoto wanazidi kuenjoy wakisubiri waanze safari yao ya kwenda kuenjoy katika nchi mbalimbali. Mimi nikueleze tu ya kwamba kiukweli sasa hivi mambo yanazidi kuwa mengi. Harmonize amezidi kuonyesha kabisa kwamba anavutiwa na sehemu fulani hivi imetulia, iko so amazing, na akiendelea kufanyia promo mbalimbali za Turkish Airlines, akionyesha watu ni jinsi gani ambavyo ukisafiri pale kiukweli una feel like everything is fine, everything is okay, maana unajisikia yani uko so protected. Ndivyo ambavyo amefunguka na ndivyo ambavyo ameeleza na kuendelea kwa promise watizia kwamba wachague kitu ambacho ni sahihi. Wakitaka kufly basi wachague Turkish Airlines, ni moja kati ya kampuni kubwa ambayo pia inajali wateja na pia vile vile ina sehemu mbalimbali za kuvutia. Ukiendelea kusubiri usafiri basi unazidi kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, and they care. Ndivyo ambavyo amefunguka mkaka Harmonize. Mambo yanazidi kuwa moto, watu wakiamini kabisa kwamba Harmonize anazidi ku catch up headline nyingi, anazidi ku make title na anazidi kupata madili manono. Hivyo watu basi wanarudisha TBT, wanaamini kabisa kwamba Harmonize kama alivyozungumza ya kwamba Mwenyezi Mungu akiamua kukubariki kwa namna moja ama nyingine, basi baraka zinakuja kwa upande huo hapo. Hii ni moja kati ya big story, big story ambayo sasa hivi na trend kwenye social media, IG, Facebook, Twitter, watu wanazidi kuizungumzia kwa namna yao. Hivi je, itakuwaje pale ambapo mkaka Harmonize ataenda kuwa mzee baba, ambako atakuwa naye anaenjoy kuitwa dadi kwa namna moja ama nyingine? Hivi kweli tutakunywa maji? Mimi nahisi tutakunywa kwa namna moja ama nyingine, maana siku hizi bana Konde Boy amekuwa mnyamwezi nini. Alafu mimi nataka tu utazame hiyo clip ili uweze kutambua kile ambacho nakuambia kwamba Harmonize alikuwa anafunguka na kuzungumza ya kwamba he wanna be a daddy, na ni kitu ambacho anauishi na amepromise kabisa ya kwamba 2020 lazima, yani he must be a daddy in any means. Sasa hapo maswali yanakuwa mengi, either ana uhakika kwamba baby mama wake tayari ni mjamzito, ama very soon baby mama wake naye pia ana mpango wa kuitwa mama. Hivyo ni mambo ambayo wanayaweka kati yake yeye pamoja na mwana mama wake ambaye ni Sara Bimdash kabisa, mmoja kati ya mdada ambaye yuko cool kinoma noma, alafu yuko simple na unique, alafu huwa anaga maneno mengi, anapenda sana action kuliko kuzungumza sana. Mimi nikwambie tu kwamba ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ina trend kwa sasa hivi, big story, konki story. Nikwambie tu kwamba endelea Subscribe ili uendelee kupata notification mengi sana ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi, lakini your comment is very special, alafu ni kitu cha maana sana ukidrop comment of yours utueleze unazungumziaje kuhusiana na hili dili nono ambalo Harmonize ameendelea kulivizia na amelipata kabisa kwa asilimia 99, tunakuachia asilimia 1. Turkish Airlines yeye anasema ndio habari ya mjini na ndio sehemu ambayo una feel safe. Akitaka tu kufly amesha ahidi kabisa kwamba atatumia Turkish Airlines na very soon he wanna be a daddy. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo hapo? Mpongeze kama inafaa, pia vile vile umwambie shout out kwake yeye hapo. Mimi ni Ania na kesho nao pia ni siku. Bye bye.